Uhali gani mtazamaji wangu wa YouTube channel yetu, uko poa? Mi alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa kunipa uhai mpaka kufikia sasa nazungumza nawe. Natumai mzima, lakini kama haupo salama, namuomba Mungu akupe shifaa. Kwa wewe ambaye huja subscribe, na kuomba usubscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele uwe wa kwanza ili kupata habari pindi zinapochipuka. Naam, niko hapa ili kukupa uondo wa mambo. Miongoni mwa stori hizo ni ya Shilole kuwakirimu wageni wake. Nazungumzia Wizkid na Tiwa Savage. Ikumbukwe kuwa wageni hao walifika hoteli ya Hyatt Regency ambapo walikuja katika ile sherehe ya Wasafi Festival, so wakawasili pale Hyatt Regency, lakini Shilole akaamua kuwapatia na kuandalia chakula cha kitamaduni ya Kitanzania. Kulikuwa na pilau, chips, kuku, juice na vinginevyo, lakini Shilole akaamua afanye mambo yake different, akawaandalia. Wajua, si watu wengi ambao watafikiria tu kuwakirimu wageni, ni jambo la maana sana. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana Shilole kwa kufanya hivi. Kupitia posti yake, Shilole ameonyesha love kwa wao wasanii wa Nigeria wawili, akaandika hivi: "Happy to feed my friends yesterday and today. Thank you for supporting Shishi Food." Akamtag manager wa Wizkid anaitwa Sunday R. Ikumbukwe chakula cha Shishi ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinasifika sana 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 Tanzania, na toka alipoanza hii project hajarudi nyuma. Unajua ni wengi ambao wanaanza biashara zao za vyakula alafu wanarudi nyuma, mambo mtaji hakuna, sijui nini, wana give up, wanarudi nyuma. Lakini kwa Shilole yeye ameendelea kuendelea. Tunaona katika Instagram yake watu wanamsupport, wasanii tofauti tofauti wanamsupport katika chakula chake, na yeye mwenyewe pia anajimarket vilivyo. Katika ile video Shilole ameonekana akizungumza nao kwa lugha ya Kizungu. Amezungumza na Wizkid na mwenzake Tiwa Savage kwa lugha ya Kizungu. Wengi humcheka, watu walimcheka mpaka wakamzoea. Kwa hivyo yeye anazungumza, bora yeye azungumze tu. Amepiga broken English pale, lakini yeye ni nani? Anaendelea, bora amecommunicate na bora habari imekwenda, habari imeeleweka.
Sawa, what do you think of the food?
Are you sure? The food from Shishi Food, by the way, and if I come Nigeria, I come to house.
Yes.
I cooking for you or house of Wiz. The food from Shishi Food, by the way, and if I come Nigeria, I come to house.
Yes.
I cooking for you or house of Wiz.
Ninachompendea Shishi, yuko proud. Yeye ni yeye. Wazungu wanakuambia be yourself, na yeye ni yeye kabisa. Bora ameeleweka. Sijui kama kina Tiwa Savage na Wizkid walielewa, lakini inaonekana ni kama walifurahia. Mwisho wa siku yake anamwendea Shishi, mambo yake anamwendea. Mimi namtakia heri Shilole, biashara yake ifike kimataifa, ijulikane na izidi kung'aa, na pia ang'ang'anie na kizungu chake, aendelee kutoona haya, aendelee nacho vile vile, iko siku. Mimi naitwa Sity Shan, karibu, usikose kucomment, kulike na kushare. Bye.